E bwana, karibuni tena Amaa Films. Sasa Mr. Raj leo katunukiwa na bibie Madam G, na hii ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kuweza kuonja utamu kutoka kwa Madam G. Sasa swala hili linakwenda kumwafekti sana Mr. Raj, yani wahuni wanasema kwamba ashakuwa zuzu zuzu zuzu. Na watu wengi walikuwa wakidhania kwamba baada ya Mr. Raj kuweza kulala na Madam G labda ataweza kulisahau penzi kutoka kwa bibie Mima, yani upendo wake utaanza kupungua kutoka kwa Mima, kwa sababu kama tunavyofahamu Raj hajawahi kulala kitanda kimoja na Mima ama hajawahi kufanya mapenzi na Mima, lakini imekuwa kwa mara ya kwanza amefanya mapenzi na Madam G. Sasa unafikiri kwamba swala hili halijamuaffect kichwani ya kwamba aweze kubadilisha maamuzi yake ya kumpenda Mima na amue kumpenda Madam G? Na kama tunavyofahamu ni kwamba ukishaonja pombe kidogo tu walau hata mara tano, sio rahisi kuweza kuachana nayo, yani utakuwa umejiingiza kwenye kitabu cha walevi. Kwa hiyo sasa Mr. Raj tayari kaonja utamu wa madamu wake Madam G, unafikiri itakuwa ni rahisi kuweza kuponyoka kwenye upendo wake? Sasa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, like na kushare video hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia wa Amaa Films. Sasa kitu kingine ambacho ni cha kuzungumzia humu ndani ni swala la Chike kuweza kuwashirikisha ndugu zake swala zima la kuweza kuiangusha familia yake, I mean kaka yake Raj pamoja na baba yake, na hii ni mara baada ya kupata taarifa za kwamba bibie Mima amepata msiba, yani amefiwa na mama yake mzazi. Sasa swala hili limekuwa kama advantage kwa Chike kwa sababu Chike amesema kwamba kupitia swala hili la msiba atatumia nafasi hii kuweza kumwattack kaka yake Raj. Sasa hebu tutaangalia ni kitu gani ambacho Mr. Chike atafanya katika kuhakikisha kwamba anafanikisha plani zake za kumwangusha mzee wake pamoja na Raj, kwa sababu mwamba huyu hapa anaamini kwamba Raj pia alitoka ama alitembea na demu wake Nicole. Sasa kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Sasa angalia vita ambavyo vinakwenda kutokea kati ya Raj pamoja na Chike, yani ni ndugu wawili lakini wana ugomvi. Yani Mr. Chike hata acha kabisa swala la Nicole kuweza kuchukuliwa na hawa watu wawili, I mean baba yake pamoja na kaka yake Raj. Sasa Mr. Raj bwana anatakiwa awe makini katika kila hatua anayoipiga, kwa sababu kwa sasa anawindwa na kaka yake bila kulitambua hilo. Sasa kitu ambacho amefanya kosa kubwa sana Mr. Raj ni kuweza kuwa na huruma bila kujua kwamba mtu ambaye anamfanyia huruma sio mtu mzuri. Kama tulivyoweza kuangalia hapa, huyu jamaa amemchezea mchezo mbaya sana, na hizi ni plani za kaka yake Chike, kwa sababu huyu jamaa aliyejifanya kipofu ni mtu ambaye ametumwa na kaka yake Chike. Sasa angalia namna ambavyo Mr. Raj anakwenda kuteseka kama ilivyokuwa kwa Chike. Maana yake sasa Chike anachokifanya ni kulipiza kisasi kama alivyoweza kufanyiwa na baba yake. Sasa huyu jamaa ambaye amevalia maski, ukimwangalia kwa umakini na kumtazama vizuri utagundua kwamba huyu siye mwingine zaidi ya Chike. Chike sasa ameamua kuifanya ile plani yake ambayo aliwashirikisha ndugu zake akina Benly kuhusiana na swala zima la kuiangusha familia yake. Sasa moja kati ya plani ambazo ameziandaa ni kumteka kaka yake Raj. Sasa angalia akili ya kipumbavu alionayo Mr. Chike, yani anaamini kwamba Raj pia anahusika katika kujihusisha na mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake Nicole. Lakini pia ninawaomba muweze kutoa comment na kumpa pole Mima kwa kupatwa na msiba mkubwa wa kufiwa na mama yake, na asanteni, tuonane baadaye.